Pombe inayozalishwa kule Rombo inazalishwa kwenye kiwanda kimoja kinaitwa Tanbas Investment, lakini ni aina ya banana alcoholic. Hicho kiwanda pombe yao wameibrandi Simba, ndio jina la hiyo pombe. Sasa nimewaita baada ya kuwa nilipoingia hapa mkoani nilipata malalamiko ya baadhi ya viongozi wa dini na wananchi kwamba unywaji wa pombe umekithiri na kwamba serikali haichukui hatua. Kwa hiyo wakawa wananiomba nifuatilie ili niweze kutoa tamko. Kwa hiyo nilikwenda Rombo, nikaenda kwenye kiwanda kimoja hapo ambacho ndio hicho cha Tanbas Investment, nikachukua pombe kwa maana ya sample. Ile sampuli nilipeleka TBS kwa ajili ya kuona kama inafaa kwa matumizi ya binadamu. Basi baada ya pale nimepata majibu. Majibu yanaonyesha kwamba ile pombe niliyopewa ilikuwa na kiwango kikubwa cha asidi ambacho kwa maelezo ya kitaalamu walisema haifai kwa matumizi ya binadamu. Kwa nilichokifanya, nilikwenda kule kwenye kiwanda hicho, nikaongea na yule mwenye kiwanda, nikamuuliza baada ya majibu haya ya TBS, bado unaona una uhalali wa kuendelea kuuza pombe hiyo? Alichoniambia alisema kwa kweli sio sawa baada ya majibu ya TBS. Kwa hiyo nilichokifanya, nilielekeza mamlaka zinazohusika kule Rombo zifanye kazi kwanza ya kuifungia ili wakati tunawasiliana na TBS. Kwa TBS tumewasiliana nao na wao tumekubaliana kwamba watakachokifanya kwa taratibu za TBS ni kwamba wataisimamisha uuzaji wa pombe iliyopo kwenye kiwanda kile ili waende kupima tena sampuli iliyopo kwa sasa hivi kwa ajili ya kujiridhisha kama inafaa kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo nilichokifanya, nimewaelekeza TBS wafanye hiyo mapema, lakini sio hapo tu, wafuatilie na viwanda vingine vinavyotengeneza pombe aina ya banana kwa upande wa mkoa wetu wa Kilimanjaro, ili waone kama kweli bado tunahitaji aina hiyo ya pombe, kwa sababu tumebaini kwamba kule Rombo vijana wengi wameharibika kwa sababu ya matumizi ya pombe, hususan pombe aina ya banana alcoholic. Kwa msingi huo nimewaita ili niwaeleze hilo, lakini pia tutoe taarifa kwa umma kwamba serikali tunalishughulikia swala la pombe inayotengenezwa kwa maeneo ya Rombo na mkoani Kilimanjaro, hasa aina hii ya banana, ili TBS wakishatupa majibu sasa ndipo tutasema wanaweza kuendelea na uzalishaji, kwa sababu tunahisi kwamba inawezekana wale vijana wengi ambao wameharibikiwa maisha kule Rombo ni kwa sababu ya aina hii ya pombe ambayo imeonekana inazalishwa kwa wingi. Kwa hiyo niwaombe nipelekee taarifa hiyo, lakini TBS nao nimewaelekeza wafanye haraka. Lakini na kingine ambacho nimewaelekeza ni kuangalia pia utaratibu wao wa namna ya ufuatiliaji watengenezaji wa pombe aina hiyo, ili tuweze kunusuru maisha ya Watanzania ambao wanatumia pombe hiyo, ambao kimsingi tunaanza kuona kama wanatuletea madhara kwa vijana wetu. Baada ya hayo, niwashukuru sana.
Mkuu, samahani, mimi nilikuwa na swali labda kwa hayo majibu ambayo umeyapata kutoka TBS.
Sasa hilo atanisaidia mtu wa TBS kwa sababu naye yuko hapa, lakini kiwanda tumezalisha muda. Mara ya kwanza nyuma hapo, kwa taarifa nilizozipata, ile pombe inatakiwa iwe na viwango vya pombe kati ya 9% mpaka 10%, lakini kuna kipindi waliwahi kupima wakuta ina 12%. Sasa 12% ni nyingi. This time wamekuta ina kiwango kikubwa cha asidi, kitu ambacho kwa maelezo ya kitaalamu kutoka TBS wenyewe wanasema haifai kwa matumizi ya binadamu. Kwa sasa siwezi kujua ina athiri nini, lakini angalau ndio maelezo ya kitaalamu kwamba haifai. Kwanza, pombe ambazo tumekuwa tunajielekeza zaidi ni pombe aina ya gongo ambayo yenyewe kisheria imepigwa marufuku. Kwa hiyo polisi wanafanya kazi mara nyingi ya kufanya misako, na hata huku katikati kuna pombe nyingi tu zimeteketezwa na polisi wanaendelea na hilo. Na wananchi nawaombe kwa kweli waache kutumia pombe ambazo hazijathibitishwa au ambazo hazina viwango vya serikali. Sasa TBS kwa hii aina ya banana alcoholic yenyewe, kwa sababu TBS inabidi waende wajiridhishe kwamba inafaa kwa matumizi, Mara nyingi tumekuwa sasa tunapata shida. So TBS wakishasema hii pombe inafaa, ni kwamba sisi tunaridhika kwamba imefaa. Lakini sasa wale watengenezaji inavyoonekana, ikishachukuliwa ile sample ya kwanza, humu katikati wanatengeneza pombe ambayo ni ya ovyo. Kwa mfano mimi sample niliyochukua mwezi uliokuwa umetangulia, TBS walikuwa wamechukua sample na wakakuta ni pombe safi. Lakini niliyochukua mimi ambayo ni mwezi uliokuwa unafuatia ikaonekana ina matatizo. Kwa hiyo tuna shida nadhani na uadilifu pia na uaminifu wa wenye viwanda. Kwa ambacho naelekeza TBS waendelee kufanya ni kufanya ufuatiliaji wa mara kwa mara na kuchukua sample kila wakati ili kuhakikisha kwamba tunapata pombe ambayo ina viwango vinavyofaa kwa matumizi ya binadamu. Vinginevyo sasa, na nimewaelekeza TBS pia wafanye na utafiti kuona ni au ni hii pombe banana alcoholic inayosababisha hiyo ya kuvimba mashavu kama mnavyosema. Maana kuna madhara mengi wameyapata vijana wa kule. Wengine wameacha kabisa familia, wengine watoto wametelekezwa, wanalelewa na mabibi na mababu. Kwa hiyo tuna shida nyingi ambazo zinatokana na unywaji wa pombe uliokithiri, lakini pia na unywaji wa pombe ambao inawezekana ni pombe ambazo hazijathibitishwa. Kwa hiyo serikali tunaendelea kufanya kazi kubwa na watu wa viwango ili waweze kusimamia kwa ukaribu utengenezaji wa pombe. Ndio maana nimeelekeza kwamba viwanda vyote vinavyotengeneza pombe aina ya banana alcoholic ni lazima TBS wavifuatilie kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata vipimo vya pombe hiyo na kujiridhisha kwamba pombe inayozalishwa kwenye viwanda hivyo haina madhara kwa matumizi ya binadamu. Mpaka TBS watakapokuwa wamechukua sample tena kwenda kujiridhisha kama inafaa kwa matumizi ya binadamu.
Sasa tunapenda kumshukuru mkuu wa mkoa kwa kuwa amekuwa mdau mzuri na balozi mzuri kwenye masuala ya ubora na kutaka kuhakikisha kwamba wananchi wa Kilimanjaro wanapata bidhaa ambazo zina ubora. Katika kiwanda hiki alichokisema ni kweli, ripoti imeonyesha hajakidhi matakwa ya kiwango. Kwa hiyo tumekubaliana na mkuu wa mkoa kwamba bidhaa ile iliyoko pale kiwandani haitauzwa mpaka pale TBS tutakapofanya ufuatiliaji wa karibu, kwamba tutaangalia mchakato mzima wa uzalishaji tena pale kiwandani, tutachukua sampuli nyingine tena ambayo nyingine imechukuliwa Ijumaa, na kiwanda kile kitakuja kufunguliwa baada ya bidhaa zile kupimwa na kuhakikisha zinakidhi matakwa ya viwango. Kwa maana hiyo, kwa sasa hivi sampuli inakwenda maabara, itakapopimwa, itakapofaulu au itakapokidhi kiwango matakwa ya viwango, ndipo kiwanda kitaendelea. Lakini vile vile tumekubaliana kwamba tutapitia viwanda vyote vinavyozalisha banana, pombe aina ya banana katika mkoa wa Kilimanjaro na hata katika mikoa mingine, kuangalia kama zinakidhi viwango. Pamoja na kwamba tulifanya ukaguzi wa mwisho kwenye viwanda mkoa wa Kilimanjaro mwezi wa 9, lakini pia tunarudia tena kupita kwenye viwanda vyote. Sasa hii itakuwa inahusu viwanda vya banana zaidi, kuangalia shida iko wapi, na pia kwa ushauri wa mkuu wa mkoa ambao tumeupokea kwamba tufanye research, tuangalie kile ambacho kinasababisha wakazi wa Rombo kwamba wana ni pombe ya banana peke yake ama kwamba kuna kingine zaidi kinachowekwa kwenye banana. Wakati huu wanaweza wakasema wanatumia malighafi ambazo ni ndizi, labda huenda si ndizi peke yake inayotumika hapo. Kwa hiyo kama shirika tutafanya ukaguzi na kuendelea kufuatilia kiwanda mpaka pale ambapo tutajiridhisha pombe inayotoka katika kiwanda hiki inakidhi matakwa. Ambayo yametoka kwa sampuli ambayo ilichukuliwa ilionekana imefeli acetic acid, ambayo sasa kwa hiyo ilifeli parameta hiyo moja tu ambayo inaonyesha pombe haiwezi kukaa katika muda ule ambao umesemekana. Kwa mfano unaweza ukasema ameweka ita expire 2020, labda Mei 2020. Kwa uwepo wa acetic acid nyingi kwamba haitafika ule muda ambao wamesema. Hiyo ndio parameta iliyokuwa imefeli. Katika hiyo operation ambayo tutaifanya itajumuisha pia kuangalia pombe zaidi ya banana, kwamba hata zile ambazo ni imported zinaingia nazo ziangaliwe, kama si banana peke yake, labda hata hizo zinginezo. 4 ambavyo ndio tunatambua na vimepewa nembo ya TBS. Kwa maana hiyo katika hiyo operation sasa, kwa sababu tutashirikiana na watu wa halmashauri ya Rombo, maafisa afya, maafisa biashara, kwenda kutambua na vile viwanda vingine vingine kama vipo ambavyo sisi hatuvitambui, ambavyo vina nembo ya TBS ambavyo vimethibitishwa ubora.